Karibu Tuzo Online.
E bana, mambo yako poa kabisa, mambo yako bulbul, mambo yako sawa sawa, mambo yamekaa level.
Mmeanza kurudi kwenye vibe?
Kivipi yani, sijakuelewa.
Maana toka mechi ya mtani mmeonekana kupoa tofauti na ile Simba ambayo tumeizoea.
Yani tumepoa vipi? Mimi nashindwa kukuelewa kwa sababu tunaanza ligi. Ukiniambia tuko kwenye vibe nitakushangaa. Tunaanza ligi leo.
Hata mlivyojitokeza tu hapa bado mashabiki hawajitokeza kwa nguvu sana.
Sawa, angalia kwamba leo ni siku ya kazi. Pili, wanasimba wengi ni wafanyakazi, sio kama vilabu vingine wao wauza machungwa, wauza karanga. Wanasimba wengi wanafanya kazi, wameajiriwa, wako kwenye mipango yao. Na mimi mwenyewe nimetoroka kazini kwa ajili ya kuwamwangalia mnyama, na muda bado, mechi saa 12. Ukiniambia hawajatokeza bado wako njiani, wanasimba wanakuja. Sisi ndio tunaongoza kujaza viwanja Afrika kwenye mechi zote za Simba kubwa. Kwa hiyo ukiniambia wanasimba hawana, wanasimba wengi wameajiriwa, wanafanya kazi zao maserikalini, wamejiajiri kwenye makampuni makubwa, ndio maana unakuta wanachelewa, lakini watafika kwa wakati mwafaka, sio kama mashabiki wengine ambao utawakuta wanauza maji ya kandolo, wanauza karanga. Kwa hiyo wale hawana muda maalum, hata ukiwaambia saa 2 asubuhi watakuja uwanjani, lakini wanasimba wanajua mida yao ya kuja uwanjani.
Kwa hiyo tukienda kuzungumzia upande wa mechi ambayo mnaanza kuanza nayo siku ya leo dhidi ya Geita, wao wamesema wana Mjapani kule, nyie mna mzungu, mechi itakuwaje?
Hata wangekuwa na Mjerumani mbali na Mjapani, Wajapani kazi yao kutengeneza magari, sio kucheza mpira. Sawa, Wajapani kazi yao kutengeneza magari, sio mpira. Tutakutana pale kwa Mkapa Lupaso. Tumeshakwambia Lupaso hatoki mtu. Tunaanza ligi leo, wakae kwa kutulia, waje kwa tahadhari. Tutawapiga 2, wakileta ujeuri tutawapiga 3, kiburi kikiwazidi tutawapiga 4, halafu watarudi nyumbani kwenda kuchimba madini.
Kauli ya Ahmed Ally wakati anamtambulisha Dejan, mchezaji wenu kutoka Serbia, imekuwa gumzo sana, watu wakisema mlete mzungu kama mmepigwa hivi.
Sawa, ndiyo ubora. Hata alipokuja Gerson Fraga walisema tumepigwa, alipowaweka wale wajinga wanaopiga kelele, ndio maana wakakaa wakatulia. Simba wamesajili, uwezi ukamuona mchezaji ndani ya mechi moja, uwezi ukamuona mchezaji ndani ya bonanza, ndani ya tamasha kama lile. Umenielewa? Hata mechi ya juzi, angalia muda aliyopewa wa kucheza, uwezi ukamtathmini mchezaji. Simba imesajili wachezaji 28. Tuendelee kusubiri, wataangalia nini Simba anakifanya.
Msimu uliopita mlianza kwa kudraw mkiwa ugenini dhidi ya Biashara United. Msimu huu mnaanzia nyumbani, mmejipangaje?
Wewe umeshasema msimu uliopita, tunazungumza msimu wa 2022 2023. Mnyama leo anaingia mawindoni, anakwenda kuzitafuta pointi 3. Tukitoka pale tunamsubiri mwingine na mwingine. Baada ya mechi 3 tunatoka tunakwenda nje kwa ajili ya kwenda kufanya kazi zingine. Simba tumejipanga mwaka huu, hatutomwacha mtu salama katika ligi. Tunataka kurudi kwenye 18, tunataka kurudi kwenye fomu, tunakwenda kucheza mashindano makubwa.
Moja ya target ambazo alipewa kocha ni kutetea ama kuirudisha ngao ya jamii, na kama ulivyosema ya msimu uliopita yaliyopita. Kwenye ngao mmeanzia kama msimu uliopita, pengine haiwezi kujirudia kwenye kombe pia, makombe mengine FA na ligi.
Historia huwa haijirudii mara mbili. Tunaelewana? Tumekuambia tunakwenda kwenye ligi, tumeshachana na ngao ya jamii, tunakwenda kwenye ligi, tunakwenda kwenye ligi. Tukitoka kwenye ligi katika kabla hata ya mzunguko wa 3, wa 4, wa 5 tunaingia kwenye mashindano makubwa. Tukitoka hapo tunaingia kwenye Azam Federation Cup. Simba bado ana kazi ya kufanya, Simba bado anafanya vizuri. Niwaombe tu wana Simba waendelee kukaa kwa kutulia, waendelee kunywa mtoli, nyama watazikuta chini.
Kuna wanasimba ambao bado wana wasiwasi kwa nafasi ya mwisho, uambie wale ambao wana wasiwasi pengine Simba inaweza ikapitia yale ambayo ilipitia msimu uliopita.
Unajua hata kwenye maandiko, ukienda kwenye maandiko, Biblia inakwambia yaacheni magugu na ngano vyoteane, alafu baadaye tutachambua. Upande wa Simba kuna mashabiki wa Simba, kuna wanachama wa Simba, kuna mashabiki Wa kuvaa jezi ya Simba, anasubiri Simba icheze na Yanga, anasubiri Simba icheze na Azam, ndio anakuja uwanjani. Kuna wenye Simba yao ambao hatuna pressure, hatuna nini, tunajua nini tunakifanya.
Baada ya mechi ya Yanga ni kama Simba mmekuwa baridi
Hatuwezi kuwa baridi kwa sababu mechi bado zinaendelea. Ile ilikuwa ni ngao ya jamii, kwa hiyo tutakutana hata kwenye ligi na tunajiamini, hatukubali tena kufungwa.
kweli. Leo mmekuja kushuhudia mechi ya Geita Gold. Kwanza mna imani gani na mechi hii? Mnatarajia kuona nini kutoka kwa wachezaji wenu?
Mechi hii tunatarajia kupata pointi 3 bila ubishi.
Mtazipata?
Tutazipata.
Mama, umejipangaje wewe? Hujawa na ka pressure pressure?
Yaani sina hata pressure hata kidogo.
Kweli?
Kabisa.
Una hakika mtashinda?
Na uhakika yani kama sio tatu hata nne.
Maana toka siku ile mmenyong'onyea.
Hatujanyong'onyea, yani tunajiamini 100%.
Leo ni msimu mpya na watu wanategemea mwanze vizuri. Msimu uliopita mlianza kwa kutoshinda mchezo wa kwanza dhidi ya Biashara kule ugenini, lakini msimu huu mnaanzia nyumbani katika uwanja wa Lupaso. Mmejipangaje kama mashabiki, japo mpaka sasa hivi mnaonekana bado hamjafika kwa wingi tofauti na ambavyo mmekuwa mkifanya?
Kiukweli tumekaa hapa, tunakaa tunasubiri wenzetu. Na mchezo ule yani kwa bahati mbaya kidogo umetokea, ila tunajiamini 100% na tuna imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafunga.
Simba ya msimu huu inakamatika
Inakamatika vizuri tu. Yani tuko fresh.
kweli? Mama, kuna gumzo kubwa sana hasa kwa mshambuliaji wenu mpya Mlete Mzungu, maneno yamekuwa mengi sana mitandaoni. Unategemea nini kutoka kwa Dejan?
Mimi natarajia kwamba atafanya vizuri kwa sababu huu ndo mchezo wake, na maana kama ndio mchezo wake wa pili. Timu yake ya kwanza ilikuwa ni Simba Day, hii ni ya pili, na nina imani kwamba haliteleza, lakini 100% mpaka tumemsajili, na maana tumemwamini.
Wengine wanasema yule alikuja kuleta vifaa vya sensa,
Hayo ni maneno ya washabiki, lakini kwamba sisi ni wanasimba wenyewe tumemkubali na tutaendelea kumkubali.
na mpaka sasa hivi umemuonaje kwa mechi hizi, japo aliingia kutoka sabu, kiwango chake umekionaje?
Kwa kweli, kwa kiwango nilichokiona cha Simba Day na Simba na Yanga, naweza nikasema tofauti. Simba Day alicheza vizuri, washabiki tulimkubali, lakini hii Simba na Yanga kidogo nasema aliteleza. Sitamzungumzia vibaya, ni mchezaji wangu, bali namzungumzia vizuri na bado nampa nguvu, atupe nguvu sisi washabiki wake.
Wakati baada ya matokeo yale, mwenyewe aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema yeye atafanya mambo mazuri. Hutaki kumzungumzia mzungu
Mimi natosha.
kweli?
Kweli.
Kwa sababu ametupa moyo washabiki, ametuambia kwamba poeni, nitafanya mambo mazuri na mtanifurahia. Kwa mimi nasema nitamfurahia kwa sababu tumeshamsajili, kashakuwa ni wa kwetu, siwezi kumkataa, awe mbaya awe mzuri, ni wa kwetu. Au washabiki tu wanaongelea, sio kaleta sijui vifaa vya sensa, maneno tu ya Yanga. Mimi najua Yanga, lakini wameamua kutupondea pondea.
Wameamua tu kuwachokonoa.
Huyu ni mzungu wetu, atabaki kuwa wetu. Wao wenyewe mzungu wanamtafuta, na wakae wasubirie kwamba msimu utakaofuata tutasajili hadi Mchina, sio mzungu tu.
Mchina mnamtoa wapi?
Tutamtoa. Kwani tulimpata wapi? Tulimpata na Mchina tutampata tu.
Mnarudi tena sokoni.
Kama kawaida.
Leo mnaenda kucheza na Geita Gold ambayo ina Mjapani kule anaruka huyo.
Yaani yeye hata aruke vipi, tunajiamini.
Tena ni kiungo wa kukaba, leo anasema atakaba huyo.
Ya nasema hivi, akabe auwe, lakini leo hatutakubali. Hatutakubali tupate matokeo mabovu kama yale.
Kweli.
Kabisa, yani tunajiamini.
Basi mimi nikupe nafasi ya kuambia wanasimba wale ambao wanajivuta kuja uwanjani, lakini pia kama wewe timu yenu unaionaje kuelekea msimu mpya?
Kwa mimi nasema timu yetu naiona iko vizuri kuelekea msimu mpya, na leo ndo tunafungua ukurasa wetu wa nini hapa ligi kuu. Tunaanza na Geita Gold na tunaanza vizuri na tutaendelea vizuri. Leo Geita Gold tutamuua na Jumamosi Mtibwa pia tutammaliza kama kawaida yetu, hatunaga mbambamba kwetu.
Kama kawaida. Haya, mimi niwatakie kila la heri kuelekea mchezo wa hii leo kama mtashinda, lakini maana wewe uoga umeanza toka huku nje.
Tunashukuru